Habari ndugu yangu, karibu tena kwenye chaneli yako ya PesaVibe. Leo tunazungumza mada nzito sana, dalili zinazokuonyesha bado hujawa serious na maisha, hata kama una miaka 25 au hata umevuka 30. Swali la kwanza, wewe binafsi, ukiangalia maisha yako sasa hivi, unaweza kusema uko serious kweli na maisha yako? Kama jibu lako linakusuasua, hii video ni kwa ajili yako. Dalili ya kwanza ni kuahirisha maamuzi makubwa. Una miaka 20 na kuendelea, bado unasema nitaanza kuwekeza baadaye. Bado unasema nitatafuta kazi nzuri kesho. Au unasema nitaanzisha biashara kesho. Lakini kesho hiyo haifiki. Mfano, kuna watu walioanza kuwekeza hata 10,000 kwa wiki wakiwa na miaka 22, leo wako mbali sana. Wewe unakula kila kitu, hakuna mpango wa akiba. Hii ni ishara bado hujawa serious na maisha. Dalili nyingine ni hujui unataka nini maishani. Ukiulizwa unataka kuwa nani miaka 5 ijayo, hujui. Unaishi kwa mtindo wa cha kuvuja kimevunda, bora tu tuendelee kuishi. Watu wengi wanapoteza muda wao wakifanya kazi ambazo hawapendi, kusoma kozi ambazo hawataki, na mwisho wanajikuta miaka inasogea bila mwelekeo wowote. Ukiona huna direction, ujue hujawa serious. Dalili ya tatu ni kulaumu wengine kwa hali yako. Unasema umaskini wako ni kwa sababu ya serikali. Unasema hujafanikiwa kwa sababu wazazi hawakukusaidia. Au unasema maisha yako magumu kwa sababu ya bahati mbaya. Kama bado unatafuta mtu wa kumlaumu, ujue hujawa serious na maisha. Watu serious husema, ndio nilizaliwa hivi, lakini lazima niibadilishe hali yangu, kwa sababu maisha yako ni jukumu lako na sio wazazi wako wala marafiki zako. Dalili ya nne ni kuweka mbele starehe kuliko mustakabali. Unakopa kununua simu ya bei ghali, lakini huna akiba hata ya dharura. Unavaa vizuri kupita kipato chako ili uonekane mjini. Umri unaenda, lakini bado kila hela ikija inakwenda kwenye outing, pombe, fashion au sherehe. Ukiishi hivi ni dalili hujawa serious. Dalili ya tano ni kutokuwa na nidhamu. Huamki mapema, huli kwa muda mzuri, huna ratiba ya maisha. Kila kitu kinaenda hovyo hovyo. Mafanikio yanahitaji nidhamu ya muda, pesa na fikra. Mfano, mtu serious anasema nitajifunza somo moja jipya kila wiki. Mtu asiye serious anasema acha tu maisha yataenda yenyewe. Dalili ya sita ni kutojiwekeza kwenye maarifa. Hupendi kusoma vitabu, hutazami video za kujenga, hutaki kujifunza skills mpya. Hii ni dalili kubwa ya mtu ambaye hajawa serious. Dunia ya leo inataka uendelee kujifunza kila siku, kwa sababu dunia nayo inabadilika kila siku, tena kwa kasi kubwa. Kama umeona dalili hizi ndani yako, basi usihofu, maana hatua ya kwanza ya mabadiliko ni kugundua makosa. Swali la leo, ni dalili ipi kati ya hizi umeiona ndani yako na unataka kuibadilisha kuanzia sasa? Andika kwenye comment, tujadiliane.